E bana, ni Ijumaa safi kabisa. Tumepata bahati ya kumtembelea dada yetu star wa Bongo Movie Shamsa Ford.
Na nilikuwa siko tayari kuachana naye kwa sababu nampenda. Kwa pamoja na vimbwanga vyote nikasema no, siwezi kumwacha aende. Bado namfanyaje? Nampenda. Kwa nikampigania endelee kuwepo. Tu. Ile kiki tu nampeka mjini nililipo bwana. Amni yake bwana.
Kweli?
Maana tulikuwa Mwijaku na Sudi waulize. Sasa akiwepo huko Sudi Mwijaku unadhani atatoka hela ndogo? Hela nyingi.
Hivi ndio ilikuwa wewe na wao?
Hela nyingi sana, lakini tumempeka mjini yule mtoto apelekeki jamani. Mpaka Mwijaku kuna muda ananiuliza, hivi tufanye tukio gani? Mbona aendi mjini? Speaking on Rose Ndauka, mimi na kitu kimoja, unajua mtu anaweza akakusupport in a negative way lakini anakusupport. Yaani ila yeye mwenyewe anajua kabisa huyu Shamsa mimi ananipenda, hawezi kuwa negative na mimi.
Kwa maana najua cha juu lazima.
Cha juu. Oh, mimi hata kama ningekuwa nachukua cha juu, silikuwa cha mume wangu kipindi hicho.
Lakini sio unapiga cha juu.
Nilikuwa nachukua. Nilikuwa sipigi.
Kuna ile kuchukua na ile kupiga cha juu kwamba oya jinsi ya 20,000, 25, alafu mwana akakubali.
Silikuwa alinifundisha yeye. Yeye ndo alikuwa ananifundisha. Mtu akija mteja, mimi jeans nauza 30,000. Wewe ukipambana na mdomo wako akichukua 40,000 20 ya kwako.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa natumia fursa.
Cha juu lazima.
Yes, lazima.
Okay, ndo tukapata mtaji.
Kiukweli wa Mungu. Labda huwa namkumbukaga nikijiangalia kwenye kioo nikiona hii alama kwamba nilipigwagwa hapa. Kikweli nilimwona tu kuna siku wakati anaingia hapa dukani, kaambia samahani kwa kumsahau.
Hivi mtazamaji ambao tunazungumza hivi ni kwamba duka la Chidi pamoja na Shamsa ni mlango, yani milango, yani frame ni moja, nyumba ni moja, mlango huu na mlango huu, unajua frame zinavyokaa. Sasa vuta picha, mtu anakuambia siku moja tu anambia asalamu alaykum. Sasa mlango no wa kwanza ni wa Shamsa, wa pili ni wa Chidi.
Watatu.
Najua hata chenchi unaenda kutafuta kwa Chidi. Nipe chenchi hapa, kuna mteja akakosa chenchi hapa amechukua dera.
Unajua yani watu bwana, watu wanafikiria ni mengi sana. Wanaona kama vile haiwezekani.
Lazima, yani
Kila mtu akwambia Shamsa, unawezaje kukaa pale next moment? Sasa nashindwaje?
kwa hiyo sasa hivi mtu akija na mkwanja, kwa sababu tunachojali ni hela, tuna uwezo wa kutengeneza kiki nyingine.
Mimi si msanii, ni moja kazi yangu sanaa. Pale nilikuwa naigiza.
Ilikuwa kiki ile ulikuwa unagiza.
Naigiza kiki. Kiki ni kuigiza.
Hivi okay. Kwa hiyo naomba watu wafahamu kitu moja. Kumbe kiki inafaa eh?
Kiki inafaa.
Kumbe kazi nyingi mjini watu hawezi kufa njaa bana.
Unakufaje njaa?
Kwa nitafute kama bei gani hivi Shamsa?
Kwa hiyo kijana njoo na milioni 20.
Hey!